Moja. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 21 na mstari ule tuanzie mstari wa 38 mpaka wa 40. Matendo ya Mitume. Basi Paulo alipofika darajani ilikuwa kuchukuliwa na askari kwa sababu ya nguvu za makutano. Maana kundi kubwa la watu wakamfuata wakipiga kelele na kusema, muondoe, muondoe. Naye alipokuwa analetwa ndani ya ngome, Paulo akamwambia jemedari, nina ruhusa nikuambie neno? Naye akasema, je, unajua Kiyunani? Anauliza, nina ruhusa kuambia neno? Akaambia, je, wewe unajua Kiyunani? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Wewe si yule Misri ambaye kabla ya siku hizi aliwafitinisha wale watu 4,000 walioitwa wauaji wakaongoza jangwani? Paulo akasema, mimi ni mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso, mji wa Kilikia, mwenyeji wa mji usiokuwa mnyonge, na kuomba nipe ruhusa niseme na wenyeji hawa. Bwana Yesu atubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nipe ruhusa niseme na wenyeji hawa. Basi alipompa ruhusa, Paulo akasimama madarajani, akawapungia mkono wale wenyeji, na ilipokuwa kimya kabisa, akanena nao kwa lugha ya Kiebrania.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Paulo kutaka kufikisha lile neno la Mungu kwa umakini ndani ya watu, alingoja kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapotaka kufikisha vitu vingi kwenye maisha yetu, anaungoja ukimya wako ili afanye vitu kwenye maisha yako. Kwa nini watu hawatulii? Kwa nini akili zinayumbayumba? Mawazo yanafikiri hivi, kila kitu unataka ufanye hichi, unasikiliza huyu, unataka kusema na huyu, unafanya hivi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Mungu anauhitaji ule ukimya wako afanye jambo kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Paulo akasema, ni mimi mtu wa Kiyahudi, mtu wa Tarso, mji wa Kilikia, wenyeji wa mji usiokuwa mnyonge, na kuomba unipe ruhusa niseme na wenyeji hawa. Basi alipopata ruhusa, Paulo akasimama madarajani, akawapungia mkono wale wenyeji. Ilipokuwa kimya, akanena nao kwa lugha ya Kiebrania. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni kwamba uko utayari ambao tunauhitaji katika maisha yetu wa kupokea vitu kutoka mbinguni, lazima kuwe kuna hali ya ukimya, nguvu ya ukimya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ukianza kuona neno niliyosema kwa Yesu kukaa kimya miaka 30. Haleluya.
Amen.
Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu nipendwa, nipendezewe nao. Ukimya nao ulikuwa ni shauri kubwa ambalo Mungu alikuwa analingoja. Yesu alijua yeye ni nani, alijitambua kwa sababu katika ujana wake hata walipomsahau hekaluni bado alikuwa na maneno ya kuongea na ndugu zake, kuambia ndugu zangu na baba yangu ni hao wanaolisikiliza neno langu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini usikii kuna mambo mengi aliyafanya. Kilikuwa ni kipindi cha ukimya wa matengenezo ya uungu ndani yake, ili mambo yote anayoyafanya yaweze kutimia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika hili ninalosema kwamba alipompa ruhusa, alipoona wamekaa kimya, Paulo akaanza kuongea nao, na hii ndiyo tunayosema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunatamani kuona kwamba kwa kila mmoja wetu anayejua kuongea sana, anayejua sijui kulalamika sana, anayejua kunung'unika, hiyo haina haja. Hebu tukae kimya tumsikie Mungu anasema nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua situation ambayo tunaipitia ni ngumu, wakati mwingine inahitaji kusema, na wakati mwingine inahitaji uongee, na wakati mwingine inahitaji angalau na wewe uchangie point, lakini kuna wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kusema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasa katika nyakati kama hizi tunazokuwa nazo, wakati mwingine lazima tuwe makini sana. Ukimya wetu una majibu makubwa mbele yetu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kuongea, tunapoongea sana hatuwezi hata ukaibadili siku ya leo ambayo ni Alhamisi ukaifanya kuwa ya Jumatano.
Mm.
Huwezi kuibadili. Huwezi ukabadili nyakati na majira ambayo Mungu ameyaweka kwa sababu ya kuongea sana.
Mm.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Lakini Tukiwa katika kuomba mbele za Bwana na tukakaa kimya, Mungu ana uwezo wa kufanya mambo ambayo tuna uwezo baadaye tukapiga kelele za shangwe.
Mm.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tunachosema kwa asubuhi ya leo, haleluya,
Amen.
Amen.
katika kitabu cha Zefania inasema, nami nitasimama mbele za Bwana nikiwa kimya, nikiwa na tafakari, nikiwa namuona Mungu anataka kufanya nini kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi tumaini langu ni kuona Mungu kuna mambo anahitaji sasa yatengeneze, na anapotaka kuyatengeneza anahitaji kuona ukimya wetu uko na nguvu kiasi gani.
Mm. Mm.
Haleluya!
Amen.
Ukimya wetu uko na nini jamani?
Na nguvu kiasi gani?
Na nguvu kiasi gani? Haleluya!
Amen.
Kwa sababu unapokaa kimya, aha, acha nimalizie na andiko hili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunasoma katika kitabu cha Mithali. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Mithali, ngoja nicheki. Mithali kwa ngapi? Katika kitabu cha Mithali inasema ya kwamba mpumbavu akikaa kimya huhesabiwa mwenye hekima. Ngoja, Bwana Yesu asifiwe sana, naitafuta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naiangalia hapa
Mithali 15.
ngapi?
15.
Mithali 15. Ndio naiangalia hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivi inasema ulimi wa
Hebu isoma.
sasa, hivi inasema, ninaanza mstari wa kwanza. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno limtokalo huchochea ghadhabu. Ulimi wa mwenye hekima hutamka maarifa mazuri, bali vinywa vya mpumbavu humwaga upumbavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndipo linasema mpumbavu akikaa kimya huhesabiwa mwenye hekima.
Ndio hilo nalolitafuta sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ngoja niangalie na haleluya. Sawa. Ukipata hiyo inakuwa ni ya baraka, kwa sababu itatusaidia sana kujua kwamba kuna mambo hata watu wawaze kukujibisha jibisha, kuna mambo hata watu wanataka wasemeseme mambo mengi. Wewe jaribu kuwa na ukimya fulani, itakusaidia kuenenda mbele zaidi. Haleluya.
Amen.
Alafu watu kuto kutambua jinsi ulivyo.
Hata hilo tunalimalizia na ndio tunamaliza siku yetu ya leo.
Bishop, wakati unatafuta ungekuwa naelezea kitu fulani kwa sababu
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Mm.
Unajua nilijisahau.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninachotaka kusema, wakati mwingine mtu anapokuwa kimya, haleluya, unaweza usitambue jinsi alivyo, au unaweza usitambue anania nini kwenye moyo wake.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
La ninachotamani ni kuona ya kwamba ninachotaka kuona ya kwamba neno silaha yetu katika mambo mengi ambayo yanayokuja wakati mwingine kutaka kukukosesha hata kwa ulimi wako, kuongea sana, ni silaha uitumie kuwa nini?
Mm. Mm.
Kimya.
Kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ujuaji mwingi hauwezi ukatuletea kitu chochote ambacho chenye maana kwenye maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema tena, ujuaji mwingi wakati mwingine unaweza ukasababisha tusiweze kutambua nini kile Mungu anachotaka kwa ajili ya maisha yetu. Na zungumza hili, Mungu anasema uende ukajifiche kwenye nafasi ya utulivu. Sijui unanisikia? Hata anasema hata usalipo, haleluya, unaposali uende ukajifungie katika chumba cha nini?
Amen. Mm.
Cha ndani. Chumba cha ndani uwakilishi wake ni nini? Mahali ambapo in a silent place, mahali ambapo penye ukimya, ili Mungu aweze kuonekana.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo nia yangu kubwa ni kusema ya kwamba hili neno nitalipata, nikilipata nitaliweka sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunachotamani ni kuona ya kwamba silaha tunaenda kuitumia itakayotuonyesha mambo mengi ni silaha ambayo tunaitaka kuitumia ni silaha ambayo itakayotuvusha katika mambo mengi ni kuwa kimya. Ninyi wenyewe mnajua kama hizi nyakati tulizokuwa nazo, hizi nyakati za kampeni, si ndio jamani?
Amen.
Si zimejaa maneno yasiyokuwa
Mm. Mm.
na lile maneno yale mbalimbali yanayosemwa. Kuna watu wengine wametumwa kuwachunguza watu wanasema nini. Haleluya!
Amen.
Lakini ukikaa kimya,
Huwezi kupatikana.
kwa hiyo bado utakuwa safe zaidi na maisha yako yanaendelea. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu jifunze maisha ya chura, jifunze maisha ya kambale, jifunze maisha ya hasa, mimi nasemaga chura au kambale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jua linaweza likawaka mwaka mzima na vijito vyote vikafanya nini?
Ukakauka.
Na wao wanaenda chini, wanapoenda chini wanapiga kelele,
Mm.
wanakuwa nini?
Kimya.
Saa mvua ikanyesha tu, mvua ikinyesha unasikiaje?
Wanaibuka.
Unajiuliza walikuwa wapi?
Mm.
Hata ukiwatafuta unawaona.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vitu vya ajabu, lakini uokovu wao huja katika kukaa kimya katika jua kali na mateso mengi yanayopitika.
Kimya.
Hakuna chakula, hakuna maji. Kwani wale hawali si wanakula?
Ndio.
Si wanakula hata vidudu?
Unakula ndio.
Bwana Yesu amsaidie sana.
Amen.
Lakini katika ukimya wao unawasababishia wao, haleluya, waishi maisha yenye nguvu sana.
Amen.
Kuongea kwanza kuongea sana kunapunguza nguvu,
Ni kweli.
lakini unapokuwa kimya unahifadhi nguvu zako katika siku za baadaye.
Amen.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Unapokuwa kimya unahifadhi nguvu zako katika siku za baadaye, na ninaamini ya kwamba mimi ninachosema hichi leo hii tunataka tuombe, mwambie Mungu, natamani kuwa mkimya mbele zako, nisiwe mtu mwingi. Unajua wakati mwingine hata mtu anapokuwa hayupo kimya, hata concentration ya kila jambo analolifanya aliwi mahali pake.
Mm.
Anashika hili anaacha hili, anashika hili anaacha hili, anaongea hichi anaacha hili. Kwa hiyo anashindwa kuwa na kitu cha uhakika cha kufanya ambacho kingeweza kumsaidia.
Hata baada yake itakuwaje? Si niliwaambia Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwapa siri moja ya ajabu. Umeshawahi kuona mabodyguard wa rais au mabodyguard wa waziri mkuu wanaongea?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wangekuwa wanaongea, wangekuwa wanaijua situation inayoendelea.
Wasingejua.
Lakini wao wanapokuwa katika ukimya ndio wanafundishwa dhamiri yao kushuhudia kwamba fulani huyu ana wazo baya, huyu ana wazo hili, huyu ana wazo, huyu anataka kufanya hichi. Yaani ukimya wao unasababisha humu ndani kunaongea zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuambia kwamba ni nini kinachotaka kutokea kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atubariki asubuhi ya leo. Tunataka tumwambie Bwana, iko nguvu katika ukimya. Ninaomba nijifunze kuwa kimya mbele zako.
Amen.
Ninapokaa kimya mbele za Mungu ndipo ninapoisikia sauti ya Mungu ikiongea na mimi. Alikuwa mtu mmoja wa hao wageni walikuja, walifresh, walikuwa wanaongea na mtu mmoja, wanamwambia Mungu anasema sana na wewe, lakini wewe usikii. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa yeye akawa anajiuliza anasemaje? Unaona? Yaani akawa anajiuliza sasa huyo Mungu anaongeaje? Mbona mimi sisikii sauti akiniongea? Maanake watu wanapenda sana wasikie si ndio hiyo?
Mm.
Yaani mimi nataka nimsikie Mungu, nasikia kabisa sauti ananiongelesha kama kwenye simu. Hello. Lakini wao walisema neno moja hata mimi likawa baraka sana kwangu. Wakamwambia Mungu anaongea sana na wewe kupitia mawazo yako.
Mm.
Unaweza ukajikuta acha nifanye, mawazo yanakwambia acha nifanye hili ili nimsaidie huyu mtu, inawezekana ana shida fulani. Kumbe sio wewe, ni Mungu anaongea na wewe.
Amen.
Sasa akanifundisha akasema, nikamwambia kwa njia hiyo watu wengi hawajui kabisa kama wanaongeaga na Mungu. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hawajui kabisa anaongea. Hivi mawazo yanakuja kabisa yanakwambia, au ile sauti ndogo ya upole inakuja inakwambia, hebu huyo mtoe mtoto wako ataungua sasa hivi. Lakini utaanza kusema wewe, utamwambia tu wewe shauri yako utaungua hapo.
Angalia moto.
Ukaacha moto na huko hapo hapo. Haipiti dakika 10 yule mtoto anafanya.
Mungu,
Alafu unasemaje?
huko umesikia sauti ya Mungu.
Utaanza kusema unajua niliwaza kabisa kama huyu mtoto atafanya nini, lakini sikutaka kuwa makini kusikia hilo neno.
Hata nguo.
Bwana Yesu akusaidie sana.
Amen.
Bwana atuhurumie.
Amen.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kile ambacho tunachotamani kumwambia Mungu asubuhi ya leo. Nahitaji niwe mkimya mbele zako na niweze kupambanua hichi kinachoongea ndani ya moyo wangu. Huyu ni Mungu anaongea na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na Mungu atubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Basi tunaimba wimbo alafu tumwambie Mungu atuumbie moyo wa kuwa kimya kutaka kumsikia Mungu. Mimi nasema nyakati tulizokuwa nazo ni ngumu kidogo, ni nyakati za magumu sana, lakini ninaamini Mungu ya kwamba atatuvusha kwenye hizi nyakati, hasa tukiwa tuna ukimya ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Yo. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Yesu we, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, Kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, mwamba wa wokovu,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili Bwana, Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo tena bado tunasonga mbele kujifunza neno linaloitwa ukimya. Ndani ya maisha yangu nipe utulivu ndani ya moyo. Kimya ya kwangu itakayokuwa ndani ya moyo wangu itanisababisha kusikia wewe unasema nini. Nyakati hizi ambazo tulizokuwa nazo, kelele zimekuwa nyingi, fujo zimekuwa nyingi, inakosekana ya kusema ya kwamba kimya inapokuwepo ndani ya maisha yetu inasababisha kuonekana ni wenye hekima. Maandiko yako yananena kwamba mpumbavu akikaa kimya huhesabiwa kuwa mwenye hekima. Na kwa ajili hiyo Mungu wetu na Baba yetu, zaidi zaidi zaidi, Mungu tunaomba utuumbie moyo wako ndani yetu, tuumbie mioyo ambayo inakuwa na utulia, roho inayotulia ndani yangu, roho iliyojaa ukimya, ili katika kila jambo ambalo tunaloendelea nalo, Mungu wetu ukapate kuonekana na ukadhihirika ndani ya maisha yetu. Baba wa milele yote, Mungu wa utukufu wote, Mungu wa maajabu yote, Mungu wa miujiza yote, Bwana tunatumaini na kuona ya kwamba katika ukimya tunapokuwa nao, wewe utasema na sisi Bwana. Fundishe watu wako Bwana kuwa kimya. Tunajifunza mahali pengi kwenye ukimya, ndipo kunapokuwa na maendeleo makubwa, ndipo kunapokuwa na maendeleo makubwa, ndipo panapojaa ufahamu mkuu, ndipo panapojaa uelewa mkubwa. Asante kwa ajili ya wakati huu Baba unaendelea. Asante kwa sababu ya uvuvio wako, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya baraka zako, asante kwa ajili ya mpango wako ambao unaweza kusimama ndani ya maisha yetu. Mungu Baba, Bwana wa utukufu, Mungu wa milele yote, wewe ambaye unaifundisha watu wako kuwa kimya, ili ishara zako zikaonekana, ili na utukufu wako ukaonekana, ili na matendo yako yakaonekana Bwana, katika hali ile ya ukimya. Mungu wetu wa katika hali ile ya ukimya, Bwana utukuke Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, ninakushukuru kwa kuwa Bwana utaonekana na utadhihirika ndani ya maisha yetu katika ukimya wote, tunapoingia kwenye fujo, tunapoingia kwenye kushutumiwa, tunapoingia kwenye kulaumiwa, tunapoingia katika kila shauri ambalo linaonekana liko negative na sisi Bwana, basi utupe moyo wa kuwa na hekima, wa kutulia, wa kukaa kimya, ili Mungu aweze kujitukuza ndani yetu. Asante Mungu sababu utatubariki asubuhi ya leo na mkono wako utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe kwa yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu
Bwana wetu Yesu Kristo
na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Basi Mungu atubariki kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Amen.
Jifunze kuwa kimya.
Majasiri tunakiri tena. Ni jasiri kama nipo na Bwana, Bwana. Ni jasiri kama sina mashaka, niko na
Watu waweze kupokea
On their knees.